KAMISHNA WA JESHI LA POLISI ZANZIBAR KOMBO Khamis Kombo amesema jeshi la polisi litaendelea kuweka ulinzi na usalama kuelekea kipindi cha kampeni hadi uchaguzi 2025. Akitoa taarifa kwa umma mbele ya vyombo vya habari huko makao makuu ya jeshi hilo Ziwani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, aidha amesema hatua kali zitachukuliwa kwa atakayekwenda kinyume na sheria zilizowekwa, kama hapa anavyoanza kuongea.
Kwa hivyo tutafanya doria za wazi na doria za siri maeneo yote ya mijini na vijijini, hususan sehemu ambazo zinatarajiwa kuwa na mikusanyiko ya watu wengi. Kwa hivyo askari maalum watawekwa tayari muda wote kushughulikia matukio ya dharura yatakayojitokeza. Tunajua wakati wa kampeni tumekuwa na tendency ya kuwa watu wengi pengine wanakwenda kwenye kampeni na tunasahau wakati mwingine huko nyuma matukio ambayo kwenye maeneo yetu. Kwa hivyo kuna wahalifu wanao wakati mwingine huwa wanatumia nafasi ile, watu wengi wanapokwenda pengine kwenye kampeni, basi huku mitaani nako matukio mengine ya wizi na mambo mengine yanatokezea. Kwa hivyo tutajipanga vizuri kule kwenye zile kampeni, lakini na doria nyingine maeneo ya mitaani ili kuhakikisha ulinzi wa mali za wananchi uko vizuri. Polisi itaendelea kushirikiana karibu na vyombo vya vingine vya ulinzi na usalama, tume ya uchaguzi, vyama vya siasa na viongozi wa kijamii kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafuatwa na changamoto zinazojitokeza zinatatuliwa mapema kabla hazijaleta migogoro mikubwa. Kama tunavyojua katika kipindi hichi na karibu vyama vyote, sisi jeshi la polisi, vyama vya siasa na tume, kulikuwa kuna kanuni zile ambazo zimesajiliwa. Kwa hivyo tutajitahidi kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anafuata yale maelekezo ambayo tumeyakubali tukwa saini kwa pamoja. Aidha, tutaendelea na juhudi za kubaini na kuzuia uhalifu wa mitandaoni na taarifa za upotoshaji. Wataalamu wetu wanaoshughulika na uhalifu wa mitandaoni wapo tayari muda wowote kufuatilia taratibu za upotoshaji na uchochezi kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa taifa, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watakaobainika kuvunja sheria. Sambamba na hayo, askari wa usalama barabarani wataendelea kusimamia sheria za usalama barabarani kwa wanachama na wananchi wakati wakienda na kurudi kwenye mikutano ya kampeni. Na pia nitoe onyo kwa madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani, hasa wanaoendesha kwa mwendo wa kasi na kujaza abiria kwenye magari kupita kiasi, kuacha tabia hiyo. Kuna baadhi ya madereva na tumeshaanza kuona na wengine hatua tushaanza kuchukua. Inapofika kipindi kama hichi, wanakuwa wanahisi kama sheria pengine labda zinakuwa zimeenda likizo. Kwa hivyo wao wanaona wana haki ya kupakia yani kupita kiasi na kuendesha magari kwa mwendo ambao sio zaidi ya ulivyowekwa na sheria. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi tukiwa wasimamizi wa sheria tutahakikisha sheria zinafuatwa na tutachukulia hatua wale ambao watakuwa wanakiuka sheria.
Hizi ni ripoti za Sema Africa Media kutokea visiwani Zanzibar. Mimi ni Abdalla Balozi.